Pamoja na miradi mingi ya maji, lakini gharama za kuunganisha maji ni kubwa sana, 300,000. Wanawake wengi wa vijijini hawawezi kumudu kuitoa kwa wakati mmoja, wanaomba pengine ilipo kwa installment. Jambo la pili, wanawake wameniomba niombe Wizara ya Maji pamoja na taasisi zake itoe elimu kwa namna ambavyo wanasema umetumia uniti ngapi, mahusiano yake na ujazo wa maji, kwa sababu yapo malalamiko ya bili kuwa kubwa, na Mheshimiwa Waziri amekuwa akilisemea mara kwa mara. Kupitia elimu hiyo tunaweza wanawake na watumiaji wa maji wakawa na uhakika na bili zinazowasilishwa. Lakini la tatu, wanawake pia wameniomba utaratibu pengine Wizara ya Maji na taasisi zake zianze kutumia prepaid meter kwa ajili ya uhakika wa kile kitu ambacho unatumia maji hayo. Lakini sambamba na hilo, wanawake wameniomba pia na wananchi wa kawaida kwamba inapotokea, na hili hata katibu mkuu Mama Queen Mlozi ndo amenitumia hapa, inapotokea umehamia nyumba ambayo mtumiaji alikuwa alipi bili, bili hiyo inapewa kwa aliyehamia. Kwa hiyo kwamba wizara na taasisi zake ziweke mkazo katika kuhakikisha wanakusanya bili kwa muhusika, lakini kumpa deni ambaye hahusiki na usilipolipa maji yanakatwa, hilo limelalamikiwa. Lakini la tano, pia wananchi wa kata ya Mpangani Kibaha mjini tuna mradi mkubwa wa machinjio na DAWASA walituahidi mradi mkubwa pale, ni miaka mitatu sasa mradi haujajengwa, na machinjio yale halmashauri yatumia pesa nyingi zaidi ya milioni 40 kwa maji ya maburudoza haya, ukizingatia na mapato tu ya milioni 60. Kwa hiyo tunaomba hilo. Lakini lingine mheshimiwa, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa, pamoja na hotuba ya waziri kuainisha changamoto mbalimbali, lakini ipo changamoto ambayo hata Mheshimiwa Rais aliisisitiza, matumizi mabaya ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya upatikanaji wa maji safi na salama. Nikuombe Mheshimiwa Aweso, unawazingua wanaokuzingua, lakini kwenye hili la matumizi mabaya naomba endelea na kasi ya kuwazingua. Katika mapitio machache tu ya taarifa ya CAG, naomba ukawazingue watu wafuatao. Mheshimiwa Waziri, kwanza katika ripoti ya CAG, licha ya kwamba tutapata fursa ya kuijadili, lakini kwa kuwa imeainisha matumizi mabaya, usichelewe hapa. Kwanza, kuna fedha zaidi za bilioni 2 na milioni 200 zimetumika kwa matumizi mengineyo, ukurasa wa 64 wa taarifa CAG ya ukaguzi maalum, na amesema mchukue hatua za kisheria. Lakini la pili, kuna miradi ya thamani ya bilioni 4 na milioni 700 haifanyi kazi, haitoi huduma. CAG ameomba mkachukue maamuzi. La tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi ya bilioni 1 ambapo wakandarasi malipo yamefanyika kwa kazi ambazo hazikufanyika, ni ufisadi, kawazingue Mheshimiwa Waziri. La nne, katika hilo kuna miradi ambayo wakandarasi wamesababishia hasara serikali na mapungufu ya zaidi ya bilioni 10, na kuomba Mheshimiwa Waziri kashughulikie, kawazingue, kwa sababu tunazungumza hapa namna tutavyoongeza mfuko wa taifa wa maji vijijini, lakini tusipofanya jitihada za kutosha kwa hiki kidogo kinachotengwa, zaidi ya bilioni 680 unaziomba leo za maendeleo kwa ajili ya miradi ya maji, tusiposhughulika na mchwa hawa kwa wakati, ni wazi tunaweza tukaona kila siku hela nyingi zinatumika, lakini miradi haitoi tija. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Aweso, kasi yako nzuri, naibu waziri Njena anafanya kazi vizuri, lakini na sio wahandisi peke yake, shirikiana na Wizara ya TAMISEMI wameanza kazi vizuri na wao hatua zinachukuliwa na mamlaka zingine pia. Nimemwona waziri wa utumishi naye akiagiza TAKUKURU ipitie miradi mbalimbali. Kwa kweli kama tusipopata muarobaini wa kupambana na pesa zinazotumika vibaya kwenye miradi.